Kwa jina la Kristo tunasema kanisa lijengwe. Bariki sasa eneo, na katika ningetaka pia mfahamu na ni vizuri mkapata katika namna yetu ya utendaji, kupiga jembe ni kitendo, yaani kuja hapa kwa askofu kupiga jembe hapo na kurudi ni kitendo kidogo sana. Sisi tunaenda mbali zaidi, tunapiga jembe kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumekuja ibada ya misa takatifu, tumeisali kwa ajili hiyo. Hilo ndio jembe lenyewe. Ni vizuri kama Wakristo na nyinyi mapadi mwelekeze watu huko. Kweli mnamwambia askofu atoke kule jimboni, askofu wa jimbo afika hapa achukue jembe apige arudi. Basi hiyo ni maskini sana, na huyo askofu anapaswa kuwa na umaskini sana. Sisi hatuna kitu, sisi ni takataka tu ya Yesu. Kwa hiyo tuanze kwa mwenye mali, tumuombe msaada. Ningeomba pia kama mapadri na kama Wakristo tubadilishe hiyo namna ya kufikiri na namna ya kutenda. Utendaji wetu uanze kwenye mambo makuu zaidi. Tunamkimbilia Mungu Bwana, ndiye mjenzi mkuu. Sisi tuna nini? Askofu ni kiume kidogo sana, dhaifu sana, bila neema yake hatuwezi lolote. Kwa hiyo tumekuja hapa sio kupiga jembe, hii ni alama tu, alama kuu iko kule altareni, na somo ambalo tunalisoma, na mwalika katibu asome somo kutoka Zaburi ya 126, 117. Karibu pale 127. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Karibu tusikilize neno la Bwana.
Somo la Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya 5. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa nyumba, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaamini kabisa kwamba ni Mwenyezi Mungu anapenda kazi yake ifanyike hapa. Basi tumeanza na ile ibada takatifu ya misa, ile sala kuu katika imani yetu, na hapa pia tunasali tena. Tunaomba kwamba yeye aliye mjenzi wa kwanza na wa mwisho amimine baraka zake mahali hapa, ili yale tunayofanya hapa katika udhaifu wetu yeye mwenyewe ainue, yanayatangaze ustawi wa ufalme wake mahali hapa. Tunamomba sasa ili tunapobariki na shughuli ianze, nia yetu kuu ndio hiyo, ndio tunaimkabidhi hapa na kazi yote itakayoendelea. Na nyinyi wote ndugu zangu, ningeomba mjue kwamba mwelekee daima na kumwambia kwamba bila wewe sisi hatuwezi lolote, lakini pamoja na wewe mambo makuu yatatendeka mahali hapa. Sasa tusali sala ya kubariki eneo. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tupo mahali hapa tunapotaka kujenga kituo Tunapotaka kujenga kanisa la kituo cha sala kitakachoitwa kituo cha Mtakatifu Antoni wa Jangwani, ili kabla sisi wenyewe kuanza shughuli yoyote ya ujenzi mahali hapa, kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo hili la kujenga kituo hiki cha sala cha Mtakatifu Antoni wa Jangwani mahali hapa tunayofanya leo, kwa utukufu wako e Mungu na wa kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote ya eneo hili, iendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma na mwanzo Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba ubariki eneo hili tunapopenda kujenga kanisa la kituo cha sala ili lipate baraka yako tangu hapa mwanzoni kabisa. Maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hawa watoto wako wa maeneo haya waweze kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya sala, kukuabudu na kuadhimisha sakramenti mbalimbali. Pia tunaomba uwabariki wajenzi wote na wafadhili wetu wote wa ndani na nje watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Waimbaji, anzeni nyimbo za kumwomba Mungu msaada wake. Jenzi nani anajenga? Jenzi yuko wapi?
Luis. Luis.
Atembee pamoja na sisi basi. Onyesha eneo, kama mbele ya eneo onyesha likoje. Hakuna nyimbo waimbaji.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu mimi utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu mimi Bwana utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Usiache mguu wako usogezwe, asisinzie. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu mimi Bwana utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu mimi Bwana utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana
Basi. Ni wapi? Hapo. Hapo. Sio kwenye. Basi kwa jina la Kristo tunasema kanisa lijengwe. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu, samehe na sisi waliotukosea katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, sisi wakosefu, saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa Kanisa Katoliki, Mtakatifu Yuda Tadei msimamizi na mwombezi wa parokia yetu, Mtakatifu Antoni wa Jangwani, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mubaki na amani ya Kristo. Msifu Yesu Kristo.